Shekhe Bobe huyu yeye pale Kisiju alikuwa akikaa kwenye sehemu gani?
Kuna sehemu ikiitwa Ziwe Ziwe kutoka Kisiju pwani pale, labda pale pana kama kilomita 2 au 3.
Ziwe Ziwe. Manake sio mbali sana. Aha.
Hapo ndo tulipolelewa mimi na Ustadh Alhadi hapo, tukiondoka watu na akili zetu.
Masha. Naam, naam. Na sasa hivi ustadhi, wakati tunaendelea watazamaji wetu wakitutazama
Sheikh nani?
sasa hivi, wewe umesomesha watu wengi sana pamoja na kaka yako Ustadhi Alhadi rahmatullahi alayhi.
Ustadh Harun.
Ukipiga picha wakati ule nyinyi mnasomesha mkiwa vijana kabisa, na sasa hivi wanafunzi wa sasa hivi wanavyosoma hii Qur'ani, unaonaje wewe wasomaji wa sasa hawa na namna mlivyokuwa mkisoma nyinyi hii sura ya Qur'ani unaionaje Sheikh?
Mimi
Naam.
muono wangu kuhusu wasomi wa sasa hivi,
Naam.
naona wanazidisha mambo, wale mabingwa hasa,
Naam.
Ustadh Ismail. Sheikh Ismail.
na wakubali mimi mjinga kwa mabingwa wale nimewataja hapa, kina Sheikh
Ustadh Ismail.
Ndio.
Mustafa Ismail, kina Kamili, kina Minshawi,
Kina Sheikh Kamil Yusuf. Naam. Naam.
kina Abdul Basiti, nafahamu bana.
Naam, naam.
Wawa vijana hawafati njia zile,
Wameleta mambo yao.
wana mambo yao mapya. Inasoma Qur'ani kama mughani anaghani mtu katika kasida au kitu chengine.
Oh.
Harakati zinazidi katika mududi zile,
Bila kipimo maalum.
tikrari, aya moja inarudiwa mara 6, 7 mpaka mara 8. Hawa mabingwa hawakuwa wakifanya hivyo, anarudia mtu mara 2, 3 basi.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi mambo imekuwa, mimi siyapendi, mimi binafsi siyapendi,
Mm.
Kwa sababu yanakwenda kinyume na sheria.
yanakwenda kinyume na wale tunawaigiza sisi, na wale mpaka leo sisi tunawafuata zile sera zao, ndio tukafikia hapa tulipofika, na wanakubalika ulimwengu mzima.
Mm. Mm.
Kweli.
Zilikuwa dhahabu zile, lakini sasa watu wanajendea wanavyotaka wao. Akaona hapa nikivuta watu wakipiga kelele, sauti nikivuta sana, basi natunzwa, basi anarudia mara 5, 6, 7.
Mm.
Kumbe anaharibu.
Sivyo, sivyo, kumbe anaharibu, anaharibu, sivyo.
Sasa unawaambia nini hawa vijana wa sasa wanaosoma Qur'ani na wale wengine ambao pengine wanataka kuingia kwenye somo hilo tukufu la Qur'ani?
Warudi, warudi kwa mabingwa.
Naam.
Mabingwa mpaka leo wanasoma katika idhaa mbalimbali, wawasikilize, wawaigize mabingwa hao wa kizamani, sio wa kisasa. Hao ndo wataja hapa, Sheikh Mustafa, Sheikh Kamili, Sheikh Minshawi,
Ndio. Naam.
Sheikh Abdul Basiti, wengi wasomaji wa Kimisri siwezi kuwahesabu mimi.
Naam, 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 naam.
Ndio.
Hao ndio mabingwa mpaka kule Al-Azhar leo wanafahamika mabingwa ni wao.
Naam. Kweli.
Lakini tukaenda hivi hivi, mimi siwafikiani nao.
Mm.
Kweli wanasoma Qurani na ahkamu wanazishika, lakini kuna vitu wanazidisha wale mabingwa mpaka wanavipinga.
Naam.
Hata nilikutana na bingwa mmoja aitwa Doktora
Naam. Dr. Ahmed Naima.
Ahmad, tulikutana msikiti wa Sheikh Idrisa katika musabaqatul Quran siku za nyuma.
Naam. Ndio. Naam.
Nikamwambia, akaniambia kweli wasomaji wale waliopita hao sasa hivi mimi naona wanapiga makelele tu. Akanisupport na mimi yule bwana kwamba yale nayohisi mimi na yeye anahisi.
Naam, naam. Kweli.
Kwa hivyo vijana, rudini kwa mabingwa hawa
Sawa sawa.
Haya.
tuliowataja hapa.
Haya. Sasa shekhe, hebu ni kurudishe nyuma kidogo katika enzi zenu. Mlikuwa mna haya mashindano ambayo hivi sasa yamezuka, kwa maana ya kwamba vijana wakitajwidi ama kwa hifdhi wanashindanishwa na kupata zawadi kwa ajili ya kile ambacho wamekifanya. Kwa upande wa tajwidi, enzi zenu mlipata kushindanishwa na baadhi ya watu?
Ama mlikuwepo mkichuana wenyewe kwa wenyewe pale ndani madarasani au kwenye jiji hili la Dar es Salaam?
Si sana, lakini nakumbuka kama mara mbili ilifanyika.
Ndio.
Moja ilifanywa pale kwa Sheikh Abdurrahman mtaa wa Sukuma, ndio mwanzo pa
Ndio.
ilifanyika pale,
Sawa sawa.
halafu ndio akaendelea tena. Sisi tukarudi nyuma, tulikuwa watu wazima, tulikuwa watu wazima, wakawa wanaendelea vijana.
Ndio.
Lakini ni mashindano ya mwanzo mimi na Ustadh Alhadi yalikuwa Sukuma pale kwa Sharif Abdurrahman
Sawa sawa.
na Mafia pale. Tulipomaliza wakawa wanaendelea vijana tena. Lakini huko tulikotoka haikuwepo, huko tulikotoka haikuwepo.
Haikuwepo.
Mtu tu ananyanyuka mwenyewe amefurahi anakutunza basi.
Vizuri sana.
Naam,
Jambo hili huko nyuma halikuwepo, lakini hivi sasa ama tangu siku hiyo katika madrasatu Abdurrahmani,
ndio
Sharifa Abdulrahman.
Sharif Abdurrahmani, mambo yalianza hapo na mpaka sasa kama anavyosema shekhe, mambo yanaendelea, ila tu hivyo vingine vinavyoongezeka, shekhe anasema hafurahishwi navyo, bakini kwenye asili. Bado ataendelea kupenda kwa sababu yeye ni mwathirika sana na vitu kama hivyo. Sasa hebu naomba nikusikilizishe sauti ya mmoja ya mabingwa ambao yeye akikaa hapa burudani, yawezekana hata njaa akiwa nayo hawezi kusikia njaa tena pindi atakaposikia Qur'ani ikisomwa na hawa mabingwa. Na leo hapa tutatoa ama tutakusikilizisha sauti ya Sheikh Kamil Yusuf
Kamil Yusuf Albahtini, Albahtini
Albahtimi, wenyewe hao wenye kuwajua mambo. Kaa tumsikilize Sheikh Yusuf Kamil Yusuf.
Kamil.